Ambayo kwa leo katika zoezi hili tumebeba miti ipatayo 7,000. Kwa hiyo tunategemea kuipanda katika maeneo yote ikiwezekana kwamba iishe siku ya leo na zoezi bado linaendelea ili kuweza kukamilisha idadi ya miti inayohitajika. Kwa kifupi naweza nikasema ni hilo tu. Kwa hiyo zoezi la upandaji.
Karibu kwenye zoezi la upandaji miti kama mwenzetu wa alivyozungumza. Nataka niombe pamoja na kwamba sisi tunafanya kazi, nilikuwa naomba sasa upande na wananchi ili waweze kuown hii miti. Lakini sasa kupanda tu wafanya kazi sehemu nyingi inakuwa sio nzuri. Kuamini hili zoezi litakuwa kila mwaka tunapanda sehemu hiyo hiyo. Na kingine nitaka niombe tutakusaidia kuvuna baada ya kwenda kuvua nani. Kwa naomba ile tuone modality wenzetu watusaidie kuweka vitu gani tutafanya ili sasa nyie wakuu wetu wa ni kweli swala hili hata sisi tulipokea taarifa, lakini sisi kwanza tulipokea taarifa kwamba kila kaya inatakiwa ende kachukue miche mitano kwa ajili ya kuja kupanda kwenye maeneo yao. Hizo taarifa tumezifikisha kwa wananchi, na wao kwanza walikuwa wanataka kujua miti hiyo anaichukulia wapi, lakini tumewaelekeza. Sasa sijui leo nafikiri labda watu watakuwa wameshaanza kwenda kuchukua hiyo miti kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye maeneo yao. Kutoa taarifa tena kwamba tukubaliane sasa kwenye Alhamisi, na siku hizi tatu wajiandae Alhamisi.
Sawa.
Mimi binafsi nimepanda miti 20 na nilienda kumwomba nani anaitwa afisa yule mwingine, sio mlokozi,
Makuza.
yule mwenzako na miti liwe ni endelevu, angalau Mpwapwa yetu iwe ya kijani. Asanteni sana.
Msifu Yesu Kristo. La kwanza niwapongeze ambao tumeweza kupata wasaa wa kushiriki kwenye hili zoezi. Mambo ya msingi sana. Kijanisha Dodoma ni ajenda ya kifalsafa, lakini swala la msingi kudhibiti miti ambayo inapungua kwa kasi sana. Tunafahamu kwamba eneo tulilopewa la utawala kwa maana eneo la Mpwapwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 4778, haziwezi kuongezeka. Tunakubaliana eh? Labda pengine nijitie wendawazimu hivi ni pole ardhi ya matumizi ya kibinadamu yanaongezeka. That is the challenge. Tuna eneo ambalo tumepewa la kutawala, mahitaji ya matumizi yanaongezeka, tunazaliana, population inaongezeka sana kwa mwaka 2% ukuaji wa ongezeko la watu, lakini mahitaji ya kilimo, mahitaji ya majenzi, mahitaji ya shughuli za ufugaji ni kame na ni janga. Sasa we need to balance hiyo inayovunwa na mwingine ipandwe ili tuendelee kuwa salama. Kwa ni zoezi lenye umuhimu wa kipekee. Kwa niwapongeza ambao wamepata nafasi ya kushiriki na sisi kwenye zoezi hili, na ni imani yangu kwamba itakuwa ni zoezi endelevu kama alivyoongea meneja. Tumeanza, tuna wiki karibu ya 4 sasa. Tumeshiriki pamoja kwenye eneo hili la wazi. Sasa mambo kadhaa ya kusisitizana. Moja, kutokana na zoezi la leo pia kuna mambo tumejifunza. Moja, ili umesema mkurugenzi, na hapa ni watumishi wa umma kwa sehemu kubwa ambao tumekusanyika. Na kuna umuhimu sana zoezi hili liwe la jamii, yani walimiliki wananchi wenyewe, liwe owned na jamii. Kwa hiyo kwenye matangazo ambayo yalipita, nafikiri tulishare na manager, tulielekezana kila kaya miti angalau mingapi? Mitatu au mitano, kwa sababu maeneo ya kaya pia yanatofautiana, mitatu au mitano. Lakini mfano wa OCD hapa ulilipia?
Hapana.
Umepewa bure. Kwa hiyo wananchi wetu wanatakiwa.
Nimepewa bure
Na mimi ningeshauri tusipande tu miti ya vivuli, miti ya maji, sijui hata miti ya matunda. Mimi naamini kabisa baadhi ya maeneo yanaweza yakastawi na ikawa pia ni kwa wananchi wetu. Lakini pia miti ya mikorosho ambayo pia ina manufaa ya kiuchumi sana. Kwa hiyo nisisitize miti hata ile mikorosho tunaitoa nini? Bure. Na mstahiki meya huko hapa, viongozi wa kata na kijiji mko hapa. Tutafanya check up, tutafanya ukaguzi. Kila kaya ituonyeshe miti yake imeipanda wapi. Na kupitia sheria ndogo ya mazingira, sheria inayoongoza mtu wa TFS, kama kuna fines mziidentify mapema kila pahala miti inafanya nini? Unapita maeneo mengine yenu halmashauri. Na ndio maeneo ya wazi ya wazi. Lakini somewhere kuna kamgogoro hapo. Ama kwamba it seems like ingawa ni eneo la wazi na watu mmewaachia tu ili lisiharibike, walime kwa kiasi kama hivi. Sasa kuna mjanja hapo kafanya mchezo, alafu naye anapangisha watu wengine kwenye korongo hili la Kikombo. Na pale Mheshimiwa